Kila siku nakufundisha maisha yako hivyo. Mimi ndo nilofanya dunia ikutambue, walimwengu wakuangalie kwenye mitandao ya kijamii. Acha roho mbaya. Nimeondoka nimekuachia Alphard zangu tatu uze. New model Noah, una roho mbaya uziuzi. Wanakuja watu wanaliziulizia unawapeleka Japani. Acha maisha hayo mshamba wewe Mnyamwezi. Mimi ndo nilokufanya watu wakuthamini. Ulikuwa unashinda Tegeta kwenye masofa. Sasa nakuja nayo hii. Ngoma hii hapa nakuja nayo. Milioni 80 hizi hapa. Ziko tatu msafara wangu. Nyingine hii hapa. Sawa Isa. Acha ushamba, unaziona hizi? Hizi zote msafara wangu. Hizi zote nakuja nazo Bongo. Na kuonyesha kama mimi mpambanaji. Alafu mimi sina elimu. Kwa hiyo lazima nipambane sana, niumize sana kichwa. Sawa? Acha roho hizo Isa. Bila mimi watu wangekuja hapo kwenye ofisi zako. Mbona unakuwa hivyo? Ndio maana watu walikukimbia. Ndio maana kina Steve wameondoka kwa sababu ya tabia mbaya. Watu wakija kuleta magari yao, wakija kuyataka wateja unaambia zishauzwa, wanauza magari yako mabovu. Acha ujinga Isa, badilika. Tangu wewe mwanamke wa Kiarabu unagombana na watu kila siku, umechanganyikiwa. Nimekuuzia viete Mungu kwa kulani kwa roho mbaya, umeenda kugonga ng'ombe Tabora. Umerudi umevunjika kiuno. Unatembea kama Sante Bolti na kipara chako kama shilingi. Unaiona hii kanzu? Hii kanzu ndio thamani ya nyumba zako za matope unazojenga Tegeta hii hapa. Uvai hata siku moja. Una uwezo huo. Acha ujinga bwana, uza hayo magari. Roho mbaya ndio maana watu wanakukimbia. Kina Abasi, kina Mbamba walikukimbia, ulichanganyikiwa. Hivi na mimi ningeondoka singepagaa wewe na mikopo yako ya benki hiyo. Acha ushamba, kipara kama kibaraza cha kamari. Angalia hoteli inayolala. Huwezi kuifikia maisha yako yote. Tuheshimiane Isa. Mimi ndio nilokufanya dunia ikutambue, viongozi wakujue, acha ujinga. Vipi babu? Kwa hiyo unanionea choyo magari sita nilokuwa nayo? Acha bwana maisha hayo. Kumbe kweli riziki mwanzo wa chuki nimeamini. Wewe Isa, dunia itashangaa sasa hivi. Naomba magari yangu nikute yashauzwa. Na kama uwezi na yauza huku nikiwa China. Acha ujinga. Ili lenyewe una uwezo, nikilileta si ndio utazimia hili. Si ndio utaanza kutoa majini yako Tegeta uniloge nikilileta hili. Acha maisha hayo. Hii kanzu tu nilovaa ndo thamani ya maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Kumbe Isa unalomba watu wanavyosema. Wewe sasa dunia itatuangalia sisi, mimi na wewe. Tuone mshamba wewe. Wewe umenikera Isa tabia zako. Kumbe watu wanaoyasema kumbe ni kweli. Kweli funika kombe mwanadamu apite, nimeamini. Acha kikorosho Mnyamwezi wewe. Watu wanatoka mikoani, viongozi wanakujua kwa sababu mimi nakutangaza. Leo unaniwekea majungu. Watu wanakuja wanauliza gari ya Doto bei gani unauza magari yako. Wewe Isa badilika. Tena nakuonya onyo la mwisho. Usisubutu. Huyo mwanamke wa Kiarabu asikugombanishe na watu. Sawa? Tena samani, tusifanye udada tumchukie kupitia wewe. Sawa wewe Isa? Na miguu yako kama fito hiyo. Miguu imekubana kama wewe na vijinzi vyako kama mkono wa gita hiyo. Mimi uniwezi Isa. Mimi nina elimu duni ya kichwani, uniwezi. Wewe ulitegemea kama nitafikia hivi?
Lakini yule si mwanao Doto, lakini yule si mwanao.
Ana mpango na roho mbaya, nimeacha magari yangu auzi. Sasa nakuletea hili Simba wa Yuda. Na hii siuzi, natembea nayo. Ndio utajua wewe Isa. Isa tena usisubutu. Usisubutu na wewe usi wako kata ili la gari. Mshamba wewe. Nimetoka kuamka sasa saa 1 naenda kulabata. Napelekwa kule John Jini, huu wote msafara wangu. Napelekwa gorofa ya 30. Ufiki hata uze nyumba zako zote uweze kufika hiyo sehemu. Acha bwana kikorosho. Hivi bila mimi wangekuja au? Bila mimi waandishi wa habari wangekuja kukutambua? Acha mambo yako. Kila siku akija waandishi wa habari unajifanya unaipenda dini, kumbe una roho mbaya. Alo, usipende tuongee mengi Isa. Isa paka natetemeka. Isa, Isa. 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 Nakwambia Isa, nakuonya. Mimi si dhaifu kwenye maisha. Wewe kama mtu wa nane nilianza nao maisha. Mimi si dhaifu. Na unaona nimepambana mpaka na magari 6 kwenye uwanja wako usiokuwa una lami huo. Shamba.